Ya ajabu. Hii kitu inaninyonga. Mimi nataka ile nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes.
Yes, haleluya.
Amina.
Tupige Yesu makofi mazuri kama nasikiliza.
Hallelujah. Hallelujah.
Huku sikupewa masharti yoyote. Ilikuwa tu ni kuamini tu.
Ndio.
Yaani mtaji wako ni imani yako.
Ndio.
Mtaji wako si fedha ulionayo. Sio marafiki ulionao. Sio elimu ulionayo. Mtaji wako uwe ni imani.
Ndio.
Kwamba unaamini.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Na wacha nikupe siri.
Yes.
Yesu alipokuwa duniani hakuwa anaponya kila mtu. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Luka ile sura ya 9 mstari wa 11.
Ndio.
Inasema kwamba akawakaribisha makutano.
Yes.
Akaongea nao habari za uzima wa milele.
Ndio.
Akaongea nao habari za ufalme wa mbinguni.
Ndio.
Biblia inasema kwamba akawaponya wenye haja ya kuponywa.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Kuna watu wanatuambiaga, mbona kama mnaponya msingeenda kwa street?
Ndio.
Kuna viwete wako huko.
Yes.
Kuna vipofu wako huko.
Ndio.
Mbona msingeenda Kenyatta?
Ndio.
Basi ikiwa tutafanya hivyo, tutakuwa sisi ni wenda wazimu.
Yes. Ndio.
Maana hata Yesu hakwenda.
Hakwenda.
Aliyesikia habari zake ndiye aliyekuwa anamtafuta.
Yes. Ndio.
Sema amina.
Amina.
Na mara nyingi Yesu hakuponya mtu bila kumuuliza swali. Alikuwa anakutana na vipofu.
Ndio.
Anaona ni vipofu.
Yes.
Na macho yake yameona.
Ndio.
Akiwa Mungu anajua.
Ndio.
Lakini anauliza kipofu, unataka nikufanyie nini?
Yes. Ndio.
Kwa hivyo uponyaji lazima angefanya maamuzi.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Kwenye mambo ya kiroho lazima uhamue.
Ndio.
Hata kwa mganga hautalazimishwa. Lazima kwanza uhamue.
Ndio.
Kwa sababu ni mambo ya kiroho yanahitaji mtu wa mwili aliye na maamuzi mwenyewe.
Yes. Ndio. Ndio.
Sema amina.
Amina.
Kama ingekuwa shetani ndio anabaka watu peke yake, yani anawashika watu, yani anawatumia bila idhini yao, hakuje kuwa na haja ya Mungu atoke. Lakini sisi wenyewe tumeruhusu shetani kwa yale matendo tunayoyatenda.
Ndio. Yes.
Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo wacha nikwambie, mimi wakati Mungu aliponiponya, sikubakia tu hapo, bado alinipitisha.
Ndio. Yes. Ndio.
Kuna wakati ambapo ningeona mhubiri nimkatae.
Ndio.
Mungu akaniacha nizunguke kwanza kwa madaktari.
Ndio.
Pesa niliyokuwa nayo nilikuwa nalinga nayo ikaisha yote.
Ndio.
Wakati huo nilikuwa naishi Dandora Cinema.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Eneo ambalo naitwa 42.
Yes.
Hali ilikuwa ngumu.
Yes.
Hata kama nilikuwa na dharau wahubiri, lakini maisha yangu yalikuwa yameanza kufika mwisho.
Ndio. Ndio.
Pesa ambayo ilikuwa inanipa jeuri iliisha.
Ndio.
Nikabaki bila kitu.
Ndio.
Gikomba nilikuwa na botiki kama tatu.
Ndio.
Nilikuwa na pesa nikiwa kijana mdogo sana.
Ndio.
Ungeniona ungenihurumia.
Yes.
Kuna wanawake ambao nilikuwa natembea nao baada ya kuokoka.
Ndio. Yes.
Nilipokuja kuangalia kwenye picha, nikasema hawa wanawake walikuwa wanioneaje huruma.
Ndio. Ndio.
Maana mimi nilikuwa kijana mdogo.
Yes.
Labda ningekuwa mtoto wao wa 4 ama wa 5.
Ndio.
Lakini walinitumia vibaya.
Ndio.
Tuseme amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana mtu ambaye hana Yesu hana macho ya kuona.
Hana.
Biblia inasema kwamba wana macho lakini hawaoni.
Yes.
Ni vipofu.
Ndio.
Maana ningekuwa ninaona ningegundua natumiwa vibaya.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Ugonjwa ukanipata ukanitesa miaka.
Yes.
Nikadhalilika.
Ndio.
Pesa ikaisha.
Ndio.
Jeuri ikaisha.
Ndio.
Ndio nikaona Mungu ni wa maana.
Ndio.
Watu wakiwa comfortable hawanaga haja ya Yesu.
Hawana haja.
90% ya watu ambao wamempatia Yesu maisha ni watu ambao walisukumwa, wakafika mahali, wakatumia jeuri yao, wakatumia fedha zao, wakatumia mali zao, marafiki wakatumika, ikafika mwisho.
Yes. Ndio. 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 Yes.
Sasa ndio wanaona Mungu ni wa maana.
Ndio.
Lakini wakihubiriwa wakiwa comfortable, ndoa iko vizuri, maisha yanakuwa vizuri, wanaona huyo Mungu hana maana kwao.
Yes. Ndio. Yes.
Lakini hebu acha nikwambie mpendwa, pasipo Mungu hauna uhai, pasipo Mungu hauna maana.
Ndio. Hauna. Hauna.
Umaana unakuja pale ulipompa Yesu maisha.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Basi nikaoa mwaka 2001.
Ndio.
Nimekaa miaka 15 bila watoto.
Yes. Ndio.
Niko na watoto leo.
Hallelujah.
Wako hapa leo.
Hallelujah.
Sema amina.
Amina.
Nilipokuwa na mpenzi wangu, mama, nataka kuja hapa.
Yes.
Na mtu ambebe hiyo kiti.
Hallelujah. Yes.
Nataka akae nikiongea.
Ndio.
Huyu ndio rafiki yangu kuliko rafiki yoyote duniani.
Hallelujah. Hallelujah.
Tulikaa 15 years.
Yes.
Leo tuko na watoto watatu.
Ndio.
Na ukimwangalia akitembea utajua yeye ni tajiri.
Yes.
Iteni watoto tafadhali.
Hallelujah.
Kujeni wote hapa.
Na mkiwezekana waleteni viti wote. Hao ni mabosi wangu nyumbani.
Hallelujah.
Sema amina.
Amina.
Nataka sasa unisikilize vizuri.
Yes.
Ukiona tunakuhubiri habari za Yesu, hakuna haja tukubembeleze.
Ndio.
Wacha tukwambie ukweli kwamba Yesu anakupenda.
Ndio. Yes.
Wewe ukikataa ni shauri yako.
Ndio.
Hukumu yako.
Hallelujah.
Sema amina.
Amina.
Nisikilize.
Ndio.
Huyu kabla hajakaa, cha kwanza nimnyamazie, nimsimamishe kwanza. Huyu ndio rafiki kuliko rafiki, yani ukimwondoa Mungu, huyu ndio rafiki wangu kuliko wanawake wote.
Ndio.
Na hata nikasema wanawake wote kuna wanawake wengi warembo duniani.
Ndio.
Kuna Wachina warembo, kuna Wahindi warembo, kuna Wazungu warembo, kuna Wasomali warembo, Waafrika ni warembo zaidi.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini huyu amewazidi wote.
Yes.
Useme amen.
Amen.
Si kwako, ni kwangu. Kama hujui kujumlisha na kupiga mahesabu, huwezi ukaelewa namaanisha nini. Huyu ndio mrembo kwangu kuliko wanawake wote. Yaani hata asimame mrembo kiasi gani, macho yangu hayaoni tena. Hapa nimedata, hapa nimekomaa, sina mwingine.
Hallelujah.
Tuseme amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu nikimwona namuitaga sabuni ya roho yangu, kitulizo cha roho yangu.
Hallelujah.
Ninapofika nyumbani najisikia niko comfortable.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Kwa hivyo ukiniona na meremeta usinifinyie macho. Nimeundwa na kuna aliyeniunda.
Yes. Ndio.
Tuseme amen.
Amen.
Pamoja kwamba tulikaa miaka 15 bila watoto, haikuondoa upendo.
Ndio.
Upendo ulizidi.
Yes.
Kitu cha kwanza hata nikusaidie.
Ndio.
Wakati nilimuoa huyu mpenzi wangu, nilimwambia kitu kimoja.
Ndio. Yes.
Mimi wakati ulikuwa sijakomaa kiroho.
Ndio.
Lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani yangu alikuwa anaongea.
Yes.
Nikamwambia mke wangu nilipokuoa, vile nimekuoa, sijaoa watu wa kwenu.
Ndio.
Na wewe hujaolewa na watu wa kwenu. Tumeoana wawili.
Yes.
Tutajenga nyumba yetu wawili.
Ndio.
Sikuwa najua naongea kuhusu maandiko. Kumbe ni mambo yameandikwa kwa Biblia.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Mimi niko tayari kumlinda mke wangu kwa gharama yoyote.
Ndio.
Hata mama yangu mwenyewe hawezi kumnyosha kidole.
Ndio.
Dada yangu mwenyewe hawezi kumnyosha kidole.
Ndio.
Kuna wanaume nasemaga hawana akili.
Yes.
Yaani mwanamume ameoa mke wake.
Ndio.
Anachukua ratiba ya kuongoza mke wake kutoka wazazi wake.
Yes. Ndio.
Semeni wote hana akili.
Hana akili.
Sema amina.
Dada na Amen.
Tuseme amen. Ukiona mwanaume yeyote anachukua ratiba kwa wazazi ya kuongoza mke wake ama anasikiza wazazi wake kuliko mke wake, semeni wote hana akili.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Dada na akili.
Tuseme Mungu alijua sababu akasema utaacha baba yako na mama yako na utaambatana na mke wako.
Hana akili. Yes. Ndio.
Ndoa nyingi zimeharibiwa na wazazi na madada.
Yes. Ndio.
Sema amina.
Amina.
Kwa bahati nzuri sisi wanaume hatunaga problem.
Ndio.
Mawifi ndio wako na shida.
Yes.
Wamama ndio wako na matatizo.
Ndio.
Yaani unaweza ukaolewa mahali ukakuta ndugu ya huyo jamaa hawaongei mandugu, lakini madada ndio kuna kelele na mama ndio kuna kelele.
Yes. Ndio. Hawaongei. Yes. Ndio.
Ulioa mke wa aina gani?
Yes.
Ulioa mke wa namna gani?
Yes.
Mbona sijui azai?
Ndio.
Mbona sijui kujikulima?
Yes.
Mbona sijui nakaaje?
Ndio.
Ukija nyumbani kwangu ukikuta napikia mke wangu hakuhusu wewe.
Yes. Ndio. Hakuhusu.
Nina amani.
Ndio.
Kuna kitu kinaitwa mapenzi na kuna kitu kinaitwa mahaba.
Yes. Ndio.
Mahaba ndio inatengeneza ndoa.
Yes.
Useme amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo miaka ile 15 tulikaa bila watoto, tulipendana.
Yes. Ndio. Yes.
Hakuna mtu angetuingilia.
Hakuna.
Wazazi wasingetuingilia.
Hakuna.
Ndugu zangu wasingetuingilia.
Ndio.
Kumbe wakati namwambia mke wangu, Mungu alikuwa ameona mbele kutatokea nini.
Hallelujah.
Kwa hivyo akatuandaa mapema.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Yesu, makofi mazuri.
Hallelujah.
Kwa hivyo ukimwona huyu mpenzi wangu ni kama bigiji na mdomo.
Ndio. Yes.
Hata ingekaa miaka 40 hatuna watoto, tusingeachana.
Ndio. Ndio.
Maana hapa nimedata naye kadata.
Yes. Ndio.
Kuna wanaume ukiwaona barabarani hawezi akashika mke wake kiuno, lakini kahaba anayejiuza kuanzia asubuhi mpaka jioni anamshika kiuno na anaweka ulimi kwa ulimi wake, anamwambia I love you.
Yes. Ndio. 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 Yes. Love you.
Hana akili.
Hana akili.
Si useme amen.
Amen.
Mwambie mwenzako unaelewa?
Unaelewa?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mwanaume anaacha mke wake mzuri na mrembo na watoto wazuri, lakini amefuga kahaba ambayo inakula pesa yake pasipo faida.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Sema ni ujinga, ni laana.
Ni ujinga. Ni laana.
Sikilizeni niwaambie wanaume.
Yes.
Biblia inasema apataye mke apata kitu chema na atapata kibali kwa Bwana.
Ndio. Ndio. Yes.
Wanaume wengi wamefilisika, hawajui laana ilitoka wapi.
Ndio. Ndio.
Ni kudharau mkeo, mtu ambaye amekupa kibali kwa Bwana.
Ndio. Yes.
Nataka nikwambie ukweli, kuna wanaume ambao wametafuta pesa, kuna vitu vingi mlitafuta hamkuvipata.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Wakati ulioa ukaanza kuvipata, maana yake ulipooa ulipata kibali kwa Mungu.
Yes. Hallelujah. Yes. Ndio.
Sasa huwezi kumdharau ambaye ameachilia kibali kwako, utapata shida.
Yes. Ndio.
Tuseme wamama mpo?
Amina. Tupo.
Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Sema amina.
Hallelujah.
Sasa mimi nilimwambia mke wangu siku moja, nikamwambia mke wangu, kuna siku nilikuja nikakuta nalia.
Ndio.
Nikamwambia mke wangu, mbona unalia? Akaniambia nimelia kwa sababu nimeenda kununua sukuma mahali.
Ndio.
Kuna watu walikuwa wanasema huyu ni yule mama azagi. Nikamwambia mke wangu, nisikilize, nitazame mimi, sikukuwa kwa sababu ya watoto, ilikuwa because I love you.
Ndio. Yes. Ah. Ndio.
Watoto ni bonus tu.
Yes.
Na nikamwambia neno moja, hakuna atakayekwenda mbinguni kwa kuzaa watoto wengi.
Ndio. Yes. Ah.
Mbinguni kutaenda kila mtu peke yake, hakuna cha baba, anko, shangazi wala nyanya yako.
Ndio. Ah. Hakuna.
Tuseme amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na mbinguni kitakachoingiza watu ni utakatifu peke yake.
Yes. Ndio.
Wacha tu kukuletea neno, unajifanya tu wewe ni handsome sana, sijui ni mrembo sana, unajificha kwa ukuta. Jifiche tu, shetani akuchekeshe. Iko siku shetani atakunyanyasa, atakutandika, na uenda usipate tena hii neema, maana neema inakuja mara moja na inaondoka.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mke wangu akaniambia siku moja, mume wangu, najua hata kama una imani kiasi gani, hata madaktari Mungu aliwaweka, naona kama unihangaiki.
Ndio. Yes.
Nikamwambia mke wangu, sikiliza, nimekusikiliza sababu nakupenda, wacha tuende kwa madokta.
Ndio. Yes. Hallelujah.
Tulitembea kwa madokta mpaka tukavuka mpaka, tukaenda kwa daktari mmoja anaitwa bingwa wa uzazi, anaitwa Dr.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwaka.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Mimi baada ya kutembea kwa madaktari wengi, nilimwambia mke wangu, sikiliza, Mungu aliyeniponya ukimwi alijua nitapita bila watoto.
Ndio. Yes. Ndio.
Kwa hivyo kama aliniponya ukimwi, hili hajashindwa kulisolve.
Yes. Ndio.
Hili ni jaribu, lazima tulishinde.
Yes. Ndio.
Hatutamwasi Mungu.
Ah.
Na wakati huo nikiombea mtu mwenye ambaye ana mtoto anapata watoto.
Yes. Ndio.
Namwambia mke wangu, mbona tunaombea wengine wanapata watoto?
Ndio.
Usio na shaka, siku ya Mungu itafika.
Sio na shaka. Yes.
Kwa hivyo tukafika kwa daktari wa mwisho yule ambaye nimetaja, hakuna kitu kilifanyika, tukaamua kurelax.
Ndio. Yes.
Sema amina.
Amina.
Mama akaniambia sasa nimeamua kurelax.
Ndio.
Tukamtumikia Mungu kwa furaha.
Yes.
Nikifika kwenye jukwaa, naambia waliotasa njooni mbele.
Ndio. Yes.
Mtu mmoja akaniambia, pasta, si tunakushangaga wewe hauna watoto, unaita watu ambao hawana watoto waombee.
Ndio. Ndio. Yes.
Hii ni kitu cha namna gani?
Ndio.
Nikasema kukosa kwangu kumkuwa mna mtoto haibadilishi kwamba Mungu ana uwezo wa kutenda.
Ah.
Mungu ana sababu ya mimi kukaa hivyo.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikatunga nyimbo nitaimba hapa baadaye.
Yes.
Hiyo nyimbo nikaimba nyimbo 2009.
Ndio.
Wakati tuko na miaka 8 na mamiezi.
Yes.
Kwa hivyo nikaimba nyimbo.
Ndio.
Nikasema watu wametusema vibaya.
Ndio.
Mimi na mke wangu.
Yes.
Lakini kwa hili pito Yesu atakuja kwa wakati wake. Kwa hivyo nikatabiri na nikasema siku moja manabii walioongea vibaya wataaibika.
Hallelujah. Yes. Ndio. Yes.
Sema amina.
Amina.
Ikapita miaka mingine 7.
Yes.
Huo mwaka wa 2013 sijawahi sahau.
Ndio.
Nimehama mtaa wa Kayole.
Yes.
Nimehamia Obama State.
Ndio.
Tukahamia nyumba moja ya nguvu sana.
Yes.
Nikamwambia mke wangu vitanda tulivyo navyo haviwezi kukaa kwa hii nyumba.
Ah.
Hii haja hii nyumba hizi vitanda vifai.
Ah.
Hivi tuachane navyo.
Ndio.
Tununue kitanda cha maana.
Ndio.
Nikaenda kwa jamaa moja.
Yes.
Nikaona kitanda vizuri.
Ndio. Yes.
Nikadhani vimetoka China. Nikamwambia ndugu yangu ningetamani kitanda kama kile.
Ndio.
Lakini ningependa uniandikie hapo kwenye hiyo inaitwaje, mimi sijui inaitwaje hii. Hii ukilala inakuwa imepanda hivi.
Upande wa kichwani.
Upande wa kichwani. Sema amina.
Amina.
Nikamwambia nataka uniwekee vioo viwili.
Yes.
Alafu hapo andike Yesu ni mweza wa yote. Nikamgeukia mke wangu. Nikamwambia mke wangu, unajua kwa nini nimemwambia andika hivyo?
Ndio.
Unaenda kupata watoto.
Yes.
Alafu kuna watu watakuja kwa hiyo nyumba.
Ndio.
Wataona hicho kitanda.
Yes.
Sitawaruhusu waone mtoto wa sit room.
Ah.
Watakuja bedroom.
Hallelujah.
Ikapita miaka mingine mingapi? Miwili.
Ndio.
Yaani shetani anakuonyesha hakuna. Mwezi wa mwaka 2016 Mwezi kama wa 4, sema amina.
Ndio. Ndio. Amina.
Tunaenda kushuti mziki ambao nimeimba 2009, muziki ambao unasema Mungu atakuja kujibu na wale ambao walitudharau wataaibika.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Sema amina.
Amina.
Wakati tunashuti mziki tulikuwa hapo Kasarani, nikiangalia mke wangu naona ana sura ya ajabu ajabu.
Yes.
Nikamwambia mke wangu, mbona sura yako haikai kama ni yule najua?
Ndio.
Akaanza kuniambia kwa nakaaje. Dada mmoja anaitwa Regina akaniambia, pasa, wacha kudistabu mke wako, atakosa muda ya kushuti mziki.
Yes. Wacha. Ndio.
Nikamwambia mke wangu ni rafiki yangu, hatuwezi tukakosana.
Ndio.
Kumbe wakati huo ni Mungu anabadilisha macho yangu nione kuna kitu amebeba, lakini sielewi.
Yes. Ndio.
Sema amina.
Amina.
Tuliporudi mahali tunaishi, mke wangu akaniambia mshahara wangu wa mwezi sijaupata.
Ndio.
Nikamwambia nenda kapimwe.
Yes.
Tukatembea na yeye, tukaenda kwa hospitali moja.
Ndio. Ndio.
Tulipofika kwa hiyo hospitali, ni hapo Kayole, akaingia kwa ile hospitali, mimi nikabaki pale nikiongea na mtu ambaye ananitengenezea spika zangu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Yeye alipoingia pale ndani, nikasikia anapiga kelele, analia.
Yes. Ndio.
Nikasema kwani mke wangu ameambiwa nini huko? Roho Mtakatifu akanikumbusha kitu. Hata niseme ni Roho Mtakatifu, nafikiri ilikuwa ni mind yangu.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Nikakumbuka kuna siku moja tulishaenda kwa daktari, mke wangu akapimwa, akaambiwa kuna typhoid.
Ndio.
Nikamtoa nje nikamwambia hauna typhoid wewe.
Yes.
Mimi hiyo pesa ya kulipa typhoid 4,000 sina. Hakuna typhoid, wewe umepona. Nikamwambia twende St. Teresa ukahakikishe.
Yes.
Akaenda akapima akakuta hana typhoid.
Ndio.
Na tangu wakati huo akapona.
Yes.
Tuseme amen.
Amina.
Nikasema nitamkumbusha hilo.
Yes.
Kama amemwambia kitu kibaya, nitamkumbusha hilo ili awe na imani.
Ndio. Ndio. Yes.
Sasa nikatoka nikaingia kule ndani.
Ndio.
Daktari akapita akaniita.
Ndio.
Aliponiita akasema Pendo, nikasema ni mke wangu. Akaniingiza kwa wodi, alafu daktari anacheka.
Ndio.
Nilipoingia kwa wodi pale, mke wangu amelala.
Ndio.
Machozi yanamwagika.
Yes.
Lakini sura yake ina furaha.
Ndio.
Nikamwambia mke wangu kuna shida gani? Kaniambia niko na mimba mume wangu. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Nikapigia, yani mimi ni kielele kweli. Nikachukua simu nikapigia mtu mmoja.
Ndio.
Akaniambia ni kweli. Akaambia basi endelea kuomba maana shetani halalagi. Nikamwambia haombi mtu hapa.
Haombi mtu.
Hapa nashukuru mtu.
Yes.
Mwenye kuomba ulinzi ni mwenye mashaka.
Hallelujah.
When Jesus say yes, nobody can say no. Sema amina.
Amina.
Nikasema haombi mtu hapa. Hapa ni kushukuru.
Yes.
Hii ni majibu imetokea.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nisikilize mtu wa Mungu.
Yes.
Akawa na ujauzito mwezi wa 12 mwaka 2016.
Ndio. Ndio.
Huyu mtoto anaitwa Testimony.
Yes.
Ndio wa kwanza anazaliwa.
Ndio.
Na kulikuwa na migomo ya hospitali.
Yes.
Nikamleta hospitali inaitwa Kijabe.
Ndio.
Nikakuta huko watu wamejaa, tukaambiwa hawezi akazaa.
Hawezi.
Na sasa hiyo ni dangerous.
Ndio.
Nilikuwa jamaa moja anaitwa Karanja ambaye nilileta kwa hiyo hospitali.
Yes.
Nikamwambia Karanja, hapa kimeumana. Lazima ni akti hapa. Sema amina.
Yes. Amina.
Nikamfuata daktari mmoja, nikamwambia ujauzito naona ni miaka 15 sijapata watoto.
Ndio.
Ukiniambia nirudi Nairobi sijui naenda wapi.
Inawezekana.
Akaniambia unasema kweli? Nikamwambia yes, mimi ni pastor, siwezi kudanganya.
Yes.
Akapiga simu akasema hata kama kuna mtu ako kwa kitanda atolewe, kuna mtu special hapa.
Hallelujah.
Si useme amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nimekumalizia ushuhuda. Sema amina.
Amina.
Si unaona ni bosi?
Yes.
Wangapi wanaona akiwa bosi?
Hallelujah. Hallelujah.
Sema amina.
Amina.
Akapata huyu mtoto usiku wa manane, nimelala.
Yes.
Nimerudi Nairobi, nimelala. Mke wangu ananipigia simu.
Ndio.
Ambia mume wangu. Na watoto walizaliwa vile nilitaka.
Yes.
Nilimwambia Mungu, wa kwanza nipate wa kike.
Ndio.
Wa pili nipate wa kiume.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Akaniambia nimepata mtoto, nimekuzalia mtoto wa kike.
Ndio.
Na nitaendelea kukuzalia wengi mume wangu, sio na wasiwasi.
Hallelujah. Hallelujah.
Sema amina.
Amina.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Baada ya kupata huyu mtoto, seke sana, kula kavu. Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Akiwa na miezi 6 ikielekea 7.
Ndio. Yes.
Maana huyu mtoto aliota meno akiwa na miezi 3, amefikisha 4 na meno mengi kwenye kinywa. Kuna mtu mmoja alishaisema akasema, mke wangu alikuwa anapenda kujifunika sana na kikoi.
Ndio.
Akasema huyu mama anajifanya na mimba hana. Anavaa kikoi ajifanya na mimba.
Ndio.
Aende adati mtoto.
Yes.
Ili ajifanye kwamba amezaa.
Ndio.
Wakati mke wangu mtoto alileta meno haraka, nikamwambia mke wangu usingekuwa unanyonyesha, watu wangesema uliadapt.
Ndio. Yes.
Na nakumbuka wakati alizaa, kuna mama fulani alitembea kwa nyumba yangu.
Ndio. Yes.
Mama mmoja akawa anamwambia kwani mtoto anyonyi? Anataka kuconfirm.
Ndio.
Mimi nilimwambia mke wangu hata kama niko barabara, weka nyonyo juu, mtoto anyonye, watu wajue Yesu anaweza.
Yes. Ndio. Hallelujah. Hallelujah.
Useme amen.
Amina.
Nataka nikwambie mpendwa, hata kama uko na shida gani, usikate tamaa.
Yes. Ah.
Kuna jibu kwa Yesu.
Yes.
Yesu alicholeta duniani ni tumaini tu.
Ndio.
Uache dhambi umgeukie, abadilishe maisha yako.
Hallelujah. Yes.
Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa akiwa na miezi 7 akaniambia mshahara amekosa. Nikamwambia kapimwe.
Yes.
Akapimwa hospitali ya kwanza hakuna kitu. Ya pili nikamwambia, nikamsukuma nikamwambia endelea.
Ndio.
Mwisho akaambia uko na ujauzito.
Yes.
Nikawa nawaza.
Ndio.
Sasa mtoto hajanyonya kamaliza. Mungu sasa unatuonyesha nini?
Yes.
Mungu akaniuliza swali.
Ndio.
Unajua kwa nini ndege wa angani huwa wana magamba?
Ndio.
Wakikanyaga waya za stima hawawezi kupigwa shoti.
Yes.
Nikamwambia Mungu mimi sielewi.
Sielewi.
Akaambia nilijua mwanadamu ataweka hizo waya za stima kabla hajaziweka.
Ndio. Yes.
Ndio nikaumba ndege, nikaziwekea ulinzi kwenye miguu yao.
Ndio. Yes.
Wakikanyaga waya wasipigwe shoti.
Ndio.
Kwa hiyo mtoto wako nilimwotesha meno ili akizaliwa huyo akule kama ninyi.
Yes. Ndio. Yes.
Tuseme amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Sema amina.
Amina.
Akazalia hii jamaa.
Ndio.
Hii jamaa unaona ni copyright, haulizi swali.
Yes.
Tuseme amen.
Hallelujah.
Akazalia jamaa anaitwa anointed.
Yes.
Hebu sema anointed.
Anointed.
Tuseme amen.
Amen.
Haya, in short, akatokea mwingine.
Yes. Ndio.
Njoo hapa mwanangu.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Anaitwa peacemaker.
Yes.
Simpige Yesu makofi mazuri.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Isitoshe kuna wengine wako getini, wako immigration, wanakata passport.
Yes. Ndio. Yes.
Anytime wataingia duniani.
Hallelujah. Hallelujah.
So sema amen.
Amen.
Wacha mama kusalimia alafu nikupe neno.
Hallelujah.
Sema amina.
Amina.
Wasalimie. Sema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Sema amina.
Amina.
Yaani hii ni kazi ya Yesu.
Yes.
Hii si kazi ya pasana kule.
Ah.
Si kazi ya mtumishi yoyote.
Ah.
Kazi yetu ni kutumika kama vyombo.
Hallelujah.
Mungu ndiye anayetenda.
Yes.
Sifa na utukufu ni za kwake yeye. Kwa hivyo usikate tamaa ulipo mbegu.
Hallelujah.
Hapa sikupanda mbegu, sikununua misumari, sikununua vifagio, wala sikununua mawe.
Ndio. Ah. Ah.
Ni for free.
Hallelujah.
Sadaka ni damu ya Yesu.
Hallelujah.
Useme amen.
Amina.
Haya.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Githurai, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunawasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo? Haleluya wamama.
Amina.
Wamama, naomba mnipungie mkono namna hii. Haleluya.
Amen.
Wamama hamjambo? Wamama ni jeshi kubwa, si ndio?
Semeni hatujambo.
Wamama ni jeshi kubwa.
Kubwa.
Haleluya.
Amen.
Unajua ameongea yote, sijui nianzie wapi, lakini ninamshukuru Mungu, nimeokoka na mpenda Yesu. Amen.
Yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa naitwa mama tasa, mama ambaye hapendeki, mama ambaye niliteswa sana, maneno ya watu, maneno ya mama, midomo, yani wameongea mpaka wamechoka. Haleluya.
Amen.
Amen.
Na sijui kwa nini wamama wanakuwaga na vierere, wanaongea tu. Yaani mtu hujamuoa wewe, mwingine ndio kamuoa, wewe ndio unachangia kuongea.
Imagine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini wacha niwaambie, Mungu ni mzuri sana. Huyu anayeitwa Yesu huyu akishuka na kuondolea matatizo yote.
Yes. Hallelujah.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambaye mume wangu ndio huyu hapa mnayemsikia, ameshuhudia karibu yote.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Na mimi sitaki kupoteza muda kwa sababu neno ndio linatia uzima, si ndio?
Amen.
Amen.
Na huu shuhuda nataka ukakujenge we mama.
Amen.
Hallelujah.
Nimezunguka kwa madaktari wengi, ni kweli.
Yes.
Nimeenda mahospitali mengi, ni kweli. Haleluya.
Amen.
Lakini sikupata msaada. Yesu aliposhuka akanikumbuka.
Yes. Hallelujah.
Na kila wakati nilipata mtoto wangu wa pili, nilimwomba Mungu nikifikisha miaka 2 Mungu anipe mtoto mwingine.
Yes. Hallelujah.
Na Mungu kweli alisikia kilio changu akanipa mtoto mwingine.
Hallelujah.
Na huyo alipofika miaka 3, mi unena tu nasema Mungu akifikisha miaka fulani, Mungu bandika mwingine.
Pale. Haleluya. Nilikuwa nimemwambia huyu baba nitakuzalia mpaka wamama waseme vizuri.
Yes.
Haleluya.
Unajua tatizo mama, acha nikataje kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Unajua ukizaa watoto, sikiliza, usipozaa we ni tasa.
Mm.
Ukizaa watoto wengi, kwani kuna soko ya kuzia watoto? Yaani watu dunia lazima iongee.
Mm.
Ukitaka kuishi free kwa hii dunia, don't care about. Yaani mtu yoyote anaongea kukuhusu.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amina.
Mwambie mwenzako live your life.
Live your life.
Amen. Kwa hiyo wewe mama, wacha nikuambie, usitazame jinsi watu wanavyosema kukuhusu.
Ah, ah.
Tazama jinsi Yesu anasema kukuhusu maisha yako.
Hallelujah.
Na wewe mzee, kama uko hapo, usiseme tu wewe mwanamke unakula kula ovyo, unakunywa ovyo. Mbona wewe unakunywa ovyo na unakula ovyo? Kwani si mmeoana wawili? Kwa hiyo lazima mheshimiane mmoja kwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na mwanamke si anapata, wewe ndio unatakiwa umpe watoto.
Mm.
Wewe ukiwa kama mwanaume lazima upambane.
Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tusilaumiane, tuanze kusengenyana, tuanze kusemana vibaya.
Mm.
Na wewe mama, kama uko hapo na kama una watoto, mshukuru Mungu kwa sababu ya watoto wako.
Ndio.
Usione mwingine hana mtoto ukaanza kumbeza.
Ah, ah.
Usimbeze, hujui nini anawaza kwenye mawazo yake.
Mm. Amen.
Yaani ametembea kila kona lakini hapati.
Yes.
Wewe mdomo tu, kazi ni kuongea, ni kuongea, ni kusema.
Ndio.
Lakini wacha nikutie moyo wewe mama, jitie moyo, jiamini, wewe ni jeshi.
Mm.
Amen.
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 Kwa hiyo amini Mungu anakuja kwa wakati.
Yes.
Usikate tamaa useme hii ndoa nitaiacha. Usiache ndoa yako. Pambana na ndoa yako, Mungu atakuja
Yes.
Amen.
na atatukuza ndoa yako, na Mungu atakubariki watoto mpaka watu watasema labda si wako.
Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Najua hata wengine labda wanasema hawa watoto si wa huyu baba.
It's very DNA.
Mm.
Haleluya. Lakini wacha nikuambie, Yesu akiamua kushuka, anashuka na nguvu zake na anaachilia ulinzi wa Bwana.
Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Unaweka ulinzi pande zote.
Yes.
Amen.
Mungu amani awabariki watu wa Githurai. Na ninasemaga injili inaendaga kila kona.
Mm.
Najua kama si Yesu hatungejuana, hata hatungefika hapa.
Mm.
Lakini kwa sababu ya huyu Yesu tumekuja hapa, tumewaletea injili.
Hallelujah. Yes.
Ukubali ukatae, Yesu ni Bwana na atazidi kuinuliwa dunia nzima.
Hallelujah. Yes.
Jina la Bwana libarikiwe na liinuliwe tunapoendelea kusikia neno la Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
God bless you sweetheart. Mungu akubariki sana. Sema amina.
Amina.
Mwambie mwenzako unaona wivu kwani wako.
Unaona wivu kwani ni wako?
Sio useme amen.
Amina.
Hey, mwambie mwenzako hello.
Hallelujah. Hello.
Okay, wacha tuimbe hiyo nyimbo nimezungumzia habari zake. Waimbaji kujeni. Mchungaji Josephine please. Najua huyu ni mchungaji kwenye sifa yupo kwa maombi. Sijui nitakuweka wewe ni binti yangu nakupenda sana. Sema amina.
Amina.
Kila eneo na fiti. Kwa hivyo watu wa Githurai watapata vitu.
Yes. Hallelujah.
Vipawa watavipokea vya uimbaji, vya kutabiri.
Yes.
Sema amina.
Hallelujah. Hallelujah.
Kutabiri sana neno la nani?
Na Mungu.
Hey, sema amina. God bless you. Tunataka tuimbe nina Bwana Yesu. Sema amina. Amen.
Amen.
Wapendwa, si umeona mali Yesu ametutoa.
Mm.
Kwa hivyo usivunjike moyo. Nilikwambia jana nikakwambia manabii wa uongo ni wengi.
Ndio.
Tuje kama ni kama na kama Mungu amekuletea jaribu, kama uko hapa na umeokoka na unajua hamjakosana na Mungu mahali popote, na kuna jambo umepitia, hata kama wachungaji wamekuombea haijafanyika, haimaanishi wachungaji hawana upako.
Yes. Mm. Hallelujah. Ah.
Wako na upako, lakini wewe uko na mtihani wako.
Ndio.
Basi sema amina.
Yes. Amina.
Hii nakatakata usilete nyingine. Hallelujah.
Amen.
Okay, tafadhali tokee hiyo muziki kwanza.
Mm.
Hao watu wanatakiwa wapate neno la uzima, alafu nitawabariki. Usiende. Yaani ukienda kuna kashetani fulani kana kuvuruta, kwa sababu kuna kitu cha muhimu nataka kuzungumza na wewe.
Yes.
Leo mimi sina ukali. Leo nimekuja kutia moyo. Sema amina.
Hallelujah. Amen.
Hey, sema amina.
Amina.
Nataka nikwambie yasiyowezekana kwa binadamu ya kwa Mungu yanafanyaje?
Inawezekana.
Kwa hivyo usivunjike nini?
Moyo.
Inawezekana shida yako ni ndoa, matatizo yafanani.
Mm.
Mwingine ni ndoa yake imeharibika.
Ndio.
Mwingine ni utasa.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Mwingine ni uchumi wake.
Yes.
Yaani kila mtu ana jambo lake analopitia.
Yes.
Okay, now you can start.
Mwingine wa kunipigania, nimeteseka na majaribu mengi, majaribu makali sana Baba, hata hivyo nakungojea wewe, sina mwingine wa kunipigania. Nilipokupa maisha yangu Baba, wengi wajua uliniponya wewe, na mke Baba ukanipatia, maisha yangu kayabadilisha. Ulinitoa mahali pa chini, ukaniweka mahali pa juu Baba, hata leo kwa majaribu haya sina mwingine wa kunipigania. Wanafurahi ninateseka, wananihukumu. Haleluya, nimezungukwa ya kutokea utakapokuja Yesu. Na nyumba yangu imejaribiwa, shetani ataka kuniangamiza, dunia nzima yanitazama mimi. Shuka Baba ukanipiganie, mengine Baba siwezi kutaja, kwa majaribu nayopitia mimi, wewe hujua sirini mwangu, sina mwingine wa kunipigania. Mimi na mke uliyenipa Baba, tumepitia majaribu mazito, na hata watu kutunena vibaya, lakini Baba twakungojea wewe. Ni mara ngapi umenipigania, kwa maadui umenipigania, kwenye huduma umenipigania, na hata sasa utanipigania. Wanafurahi ninateseka, wanihukumu. Haleluya, nimezungukwa ya kutokea utakapokuja Yesu. Ninajua Baba unanipenda, yote yanatendeka kwa wema wako, ili upate kujitukuza wewe, jina lako liinuliwe Baba. Ulipofungua tumbo la Hana, mkongwe Sara akapata mtoto, jina lako lilitukuzwa Baba, na kwangu mimi utatukuzwa Yesu. Hata Ayubu alipojaribiwa na majaribu makali sana Baba, alikungoja kwa kuvumilia. Jehova Nisi ukampigania. Kwa nyimbo hii niliyoimba Baba, nimeimba kabla haijatokea, ili yote yatakapotimia, dunia nzima ijue wewe ni Mungu. Msifurahi, ninateseka, msinihukumu uliofungwa hazitafunguka, akija kuja Yesu.
Tusikate tamaa. Bwana wetu Yesu ni mwaminifu. Tukiisha kuyashinda majaribu yote, Bwana wetu Yesu atatuinua. Haleluya. Adui zangu msifurahi, ninateseka mimi, msinihukumu, atanitukuza Yesu uliofungwa zitafunguka zote, akishakuja Yesu mtainuka wote, msifurahi, ninateseka mimi, msinihukumu, atanitukuza uliofungwa zitafunguka zote, akishakuja Yesu mtainuka. Haleluya, Yesu ni Bwana. Hata kama wewe uko na adui, umwamini Yesu, anaenda kukushindia na utaona wote wanaibika na hatimaye utasimama. Haleluya! Piga Yesu makofi mazuri tena, makofi mazuri.
Hallelujah.
Nasema tupige Yesu makofi, sema amen.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Wacha nikwambie kitu, mtumishi wa Mungu, tuchukue Biblia sasa. Kuna kitu nataka nikufundishe leo na kitaijenga imani yako. Kumbuka nyimbo hii nimeimba miaka 8, inaenda na miezi, sijapata watoto, lakini natabiri yatakayokuja kutendeka.
Ndio.
Ikapita miaka mingine 7, Mungu anashuka.
Yes. Hallelujah.
Hiyo ni miaka 8, ni miaka 8 kwa sababu kutoka 2001 mpaka 2016 hiyo ni miaka 16. Hiyo miaka 15 kafu, mwaka 16 Yesu anashuka.
Ndio.
Si useme amen.
Hallelujah. Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kama tusingelikuwa na Yesu, tumaini tungelipata wapi?
Ndio.
Asingelikuwa. Kuna nyimbo moja inasemaga, kama siyo damu yako Yesu, kama siyo damu yako Yesu, kama siyo damu yako Yesu, ukombozi tungepata wapi?
Damu yako Yesu. Ndiyo damu yako Yesu.
Haleluya! Yaani kama si damu ya Yesu, sio kama si pesa zako, sio kama si dhahabu ulionayo, kama sio damu ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu.
Ndiyo.
Sema amina.
Amina.
Damu ya Yesu ilikulipia bure.
Hallelujah.
Tusome mtu wa Mungu, kitabu cha Mathayo ile sura ya 14 kuanzia mstari wa 22 mpaka 30. Nataka nikwambie jambo lolote unalopita kwenye maisha yako, ikiwa umeokoka, lisikutoe katika mpango wa Mungu, lakini likusogeze kwa Mungu zaidi, maana lina mpango mwema.
Ndiyo. Yes.
Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna tofauti ya mtihani waliozaliwa mara ya pili na kuitwa watoto wa Mungu.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Hawa wanapopitia matatizo ni mitihani wanapitia ambapo wataishinda.
Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini ambaye hana Yesu hawezi akapewa mtihani.
Yes. Hawezi.
Analopitia anamhitaji Yesu ili amsaidie.
Ndiyo. Yes. Hallelujah.
Sema amina.
Amina.
Lakini mwenye Kristo ndani ya maisha yake tayari ana mtetezi.
Yes. Ndiyo.
Hata akiruhusu jaribu lipite, kuna mlango wa kutokea.
Yes. Hallelujah.
Kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 10 mstari wa 13 anasema hawezi akaachia jaribu ambalo litapita kiwango cha kibinadamu, lakini atakuwa ameweka na mlango wa kutokea.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Na kila mtu hupewa mtihani.
Yes.
Kulingana na kile ambacho Mungu ameweka ndani yake, kulingana na imani aliyonayo.
Ndio. Yes.
Sema amina.
Amina.
Ukiwa umeokoka, Mungu hawezi kuruhusu jaribu ambalo anajua utalishindwa.
Ndio. Ah. Ndio. Ah.
Anaruhusu kile ambacho anajua utashinda.
Yes. Ndio.
Sema amina.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna tofauti ya jaribu na punishment.
Ndio. Yes.
Punishment hauwezi ukaishinda.
Ndio. Huwezi.
Kumbuka, shetani hawezi akashambulia maisha ya mtu yoyote pasipokuwa na uhalali.
Ndio. Yes. Ah. Ah.
Kama mtu huyo ana Mungu, Mungu atakuwa amemruhusu shetani na atamwekea mipaka, kama vile aliruhusu kwa Ayubu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mungu aliruhusu shetani aende kwa Ayubu, aende amjaribu Ayubu, na Mungu alijua Ayubu atashinda.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo Mungu hakuwa na shaka.
Yes. Ah.
Sema amina.
Amina.
Lakini wale ambao hawana Mungu ndani yao wako kwenye shida, wanaweza wakarogwa, wanaweza wakapata laana, wanaweza wakapigwa na waganga wa kienyeji, magonjwa yanaweza kasumbua, umaskini unaweza kuwasumbua, divorce inaweza kaingia na kusiwe na mtetezi.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Lakini mwenye Yesu Kristo, ndio maana Ayubu akasema kwamba mtetezi wangu yuko hai, hatimaye atasimama na atanitetea.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Hallelujah.
Sema amina.
Amina.
Unachohitaji mpendwa ni Yesu maishani mwako.
Ndio. Yes.
Na wewe ambao umeokoka, unachohitaji unapopata jaribu, usitoke kwa Mungu, kwa maana Mungu, hata kama umetoa sadaka, umefunga na kuomba, wachungaji wameweka mikono, jambo halijafanyika, hujakosana na Mungu, ngojea Jehova atakuja kwa wakati wake.
Ndio. Ndio. Yes. Ah. Hallelujah. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ah, yes. Ndio. Ndio.
Piga Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Makofi sijasikia, makofi kwa Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Soma mtu wa Mungu,
Nitasoma kama ilivyoandikwa kile kitabu cha Mathayo chapter 14 verse 22.
soma vile imeandikwa. Verse 22.
Mara akawalazimisha wanafunzi wake
Nasema mara akawalazimisha wanafunzi wake
wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano,
Wakati Yesu alipokuwa akiaga makutano,
naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faragani
alipokwisha kuaga, kawaida yake alikuwa muombaji sana Yesu.
kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari,
Kwa hivyo alikuwa anaenda kuomba na akawa kule peke yake. Chombo kimefika katikati ya bahari ambacho kimebeba wanafunzi wake,
kinataabika sana na mawimbi,
kinatabika sana na mawimbi.
maana upepo ulikuwa wa mbisho.
Tuendelee mtumishi wa Bwana.
Verse 25.
25 inasema
Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari.
zamu ya nne wakati wa usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari.
Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu.
Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu.
Verse 27. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope.
Yesu akanena akamwambia jipeni. Hebu mwambie mwenzako jipe moyo.
Jipe moyo,
Mwambie tena kwa sauti, jipe moyo.
jipe moyo. Verse 28. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaona, akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni.
Nisikilize mtu wa Mungu, nataka unitege sikio lako unisikilize.
Haleluya. Yes.
Katika dunia tunayoishi ni dunia ambayo tayari ilikwisha kulaaniwa tangu wakati wa Adamu.
Ndio. Yes. Ndio.
Sema amina.
Amina.
Kwa hivyo mtu yeyote anazaliwa katika mwili amelaaniwa,
Ndio. Yes.
na ndio ilisababisha Yesu atoke mbinguni aje duniani, akabebwa na tumbo la mwanamke, akazaliwa kama binadamu.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Biblia inamwita Yesu ni Adamu wa pili.
Ndio.
Kuna Adamu wa kwanza ambaye alilaaniwa na uzao wake umelaaniwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna Adamu wa pili ambaye hajalaaniwa, yeye ni Mungu.
Ndio. Ndio. Yes.
Sema amina.
Amina.
Ambaye uzao wake hauna laana.
Ndio. Yes.
Huu uzao unapatikanaje?
Ndio.
Somo hili nitakufundisha kesho kwa kina kirefu, maana hapo sizungumzi habari hiyo, lakini nimekuleta tu nikupeleke mahali nataka nikupeleke.
Hallelujah. Yes. Ah. Ndio.
Sema amina.
Amina.
Kwa mwanadamu yoyote ambaye amezaliwa na mwanadamu na hajawahi kumwamini Yesu, sizungumzii wa kumwamini Yesu kwa kuzaliwa, hapana, kwa kuamua ukiwa na akili timamu.
Ndio. Yes. Ndio.
Maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Marko ile sura ya 16 kuanzia 15, Yesu akaambia wanafunzi wake, nendeni duniani kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini amekwisha kwa kuhukumiwa.
Ndio. Yes. Ataokoka. Ndio.
Kwa hivyo mtu yeyote ambaye hajampata Yesu akabadilishwa akafanyika mtoto wa Mungu akatolewa katika uzao wa kibinadamu akawa na DNA ya kimungu, sema amina, tayari amehukumiwa, hawezi akaishinda dunia.
Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio. Amina. Yes. Ah.
Kwa hivyo napozungumza habari za imani, nataka unielewe vizuri.
Ndio. Yes.
Kuna tofauti ya punishment na tofauti ya test.
Ndio. Yes.
Hawa wanafunzi ambao walikuwa kwenye boti walikuwa tayari wamemwamini Yesu, walikuwa wanatembea na Yesu, Yesu alikuwa anasema nao.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kwa hivyo walikuwa wanajua habari za Yesu na walimwamini Yesu, walijua Yesu ni mwenye uwezo.
Yes. Ndio. Ndio.
Sema amina.
Amina.
Wakati Yesu alipokuwa akifanya mikutano, alipokuwa akifunga mkutano, kama vile nafanya mahali hapa, alikuwa anajitenga, anakwenda mlimani, anaenda kumshukuru Bwana, anaenda kuomba, akaacha wanafunzi wake peke yake.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Wanafunzi na wao wakaamua waingie kwenye chombo, watoke waende ng'ambo ya bahari, wakutanie huko na Yesu.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Mara wakaona mtu ambaye anatembea juu ya maji, wakafikiria ni mizimu.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Lakini baadaye wakaendelea kuangalia huku kwenye bahari, kuna misukosuko, kuna hatari, upepo wa mbisho umetokea, hakuna mahali pa kutulia.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Hakuna.
Kwa hivyo kilikuwa karibu na kuzama, kulikuwa na hatari.
Yes. Ndio.
Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia inasema kwamba Petro alipoona ni kama ni Yesu, akamuuliza Yesu, kama ni wewe Yesu, naomba niruhusu nitembee juu ya maji.
Ndio. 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 Yes. Ndio.
Aliamini ikiwa ni Yesu atatembea juu ya maji.
Aliamini. Ndio. Yes.
Kwa hivyo alikuwa hana shaka.
Hana shaka.
Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu akamwambia, ni mimi Petro, unaweza ukatembea.
Ndio. Yes. Ndio.
Ghafla Petro akaingia kwa maji, akakanyaga, ni kama anakanyaga mawe, akasikia anakwenda.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Sema amina.
Hallelujah.
Lakini nyuma kukatokea dhoruba.
Yes. Ndio.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Akasikia dhoruba.
Ndio.
Kosa alilofanya Petro ni kuangalia nyuma.
Yes. Ndio.
Biblia inasema kwamba mtu ambaye anataka kumfuata Yesu na huku anaangalia nyuma hafai katika ufalme wa Mungu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Hafai.
Unataka kuwa na imani.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Kinachotesa Wakristo wengi leo ni kukosa imani.
Yes. Ndio.
Umeokoka ni sawa, lakini magonjwa yanakuwa.
Yes. Ndio.
Umeokoka ni sawa, lakini kuna divorce.
Yes. Ndio.
Umeokoka ni sawa, umaskini unakutesa.
Yes. Ndio.
Umeokoka ni sawa, lakini laana zinakukula.
Yes. Ndio.
Tatizo si kwamba umetenda dhambi, tatizo ni kwamba huna imani.
Yes.
Maana kukosa imani pia ni dhambi.
Ndio.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alichotakiwa kuangalia Petro, angeignore dhoruba, amwangalie Yesu.
Ndio. Yes. Ndio.
Wacha nikwambie mpendwa, wakati nilipokaa bila watoto, mimi nilikuwa namlinda mke wangu, maana nilikuwa naweza kufikiria anaweza kukosa imani.
Hallelujah. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mimi nilimwamini Yesu aliniponya ukimwi, nikajua hata kama sina watoto lazima nitapata.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Sikuangalia nyuma, sikuangalia dhoruba, sikuangalia tunasema nini, niliangalia Yesu aliyeniita Simba kabila ya Yuda, ambaye kwake hakuna lisilowezekana.
Ah. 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 Yes. Ndio. Hallelujah. Yes. Hakuna.
Piga Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kinachotesa Wakristo wengi, wanazunguka kwa manabii, wananunua vitambaa, wananunua mawe, ni kukosa imani.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Umeokoka ni sawa, umejazwa na Roho Mtakatifu ni sawa, unatoka mahali ambapo unalishwa neno nzuri, unaenda kwa manabii wa ajabu.
Ndio. Ndio. Yes.
Nisikilize mpendwa, mtihani hauondolewi kwa maombi, mtihani hauondolewi kwa kuwekelea mikono, mtihani hauondolewi kwa kufunga na kuomba, hauondolewi kwa sadaka.
Hallelujah. Ah. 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 Ah.
Mtihani lazima ufanye, umalize.
Yes.
Na mtihani ukuja, haukuji kuangamiza, unakuja kukunyanyua kwenda kiwango kingine.
Hallelujah. Ndio. Ah. Yes.
Piga Yesu makofi mazuri.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani ukiona umeokoka, dhoruba ikatokea, ndani ya dhoruba Yesu yupo kukunyanyua.
Yes. Ndio. Yes. Hallelujah. Yes.
Ndani ya hiyo shida, ndani ya hiyo maskini, unafungiwa nyumba, umeomba, ni kama Mungu asikii, Yesu yupo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Hallelujah.
Ndani ya hiyo ndoa unaona iko na shida, Yesu yupo.
Yes. Ndio. Ndio.
Ndani ya hiyo tumbo lako unaona alizai, Yesu yupo.
Yes. Ndio. Hallelujah.
Sema amina. Pigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watu wengi wanakosa imani, wanasema pasa, wewe haujui ni muda gani nimekaa, wewe haujui.
Ndio. Yes.
Kuna wakati mwingine nakaa kwenye ofisi,
Ndio.
unamwambia mtu nenda katulie mama, Mungu anakuja.
Yes.
Akamwambia pasa, wewe hujui kile nimepitia, haujui miaka mingapi.
Haujui kweli.
Biblia inasema ya kwamba miaka 1000 kwa Mungu ni siku moja, na siku moja ni miaka 1000.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hiyo shida yako ya miaka 20 Mungu anaitatua na siku moja.
Yes. Ndio.
Walikujua ni maskini, watakuona ukiwa na ndege.
Yes. Ndio.
Walikujua ukiwa maskini, unaenda China.
Yes. Ndio.
Walikujua ukiwa maskini, unajenga ghorofa.
Yes. Ndio.
Walikujua ukiwa maskini, wanakuona ukishinda.
Yes. Ndio.
Sema amina.
Amina.
Walikujua ulikuwa uolewi, unaolewa na harusi kubwa.
Yes. Hallelujah. Yes.
Sema amina.
Amina.
Piga Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Yaani kwa maneno mengine, ukiwa na Yesu alafu ukakutana na tatizo njiani,
Ndio. Ndio.
unafaa kuangalia mambo matatu.
Yes.
Jambo la kwanza, je, nimetenda dhambi? Sijatenda dhambi.
Ndio.
Tulia. Nenda namba 2.
Hallelujah.
Namba 2 ni shetani amekuja bila idhini ya Mungu. Nina uwezo na mamlaka.
Ndio.
Kitabu cha Luka chapter 10 verse 19 nasema, nimewapa uwezo wa kukanyaga nyoka na nge na kuharibu kazi zote za ule adui.
Yes. Na
Shetani akiingia kwako bila kupewa cheti cha uhalali, kama hana uhalali wa kuingia kwako, mwambie toka, na ataondoka.
Yes. Ndio. Toka. Uma.
Sema amina.
Amina.
Jambo la tatu, ujikuta ni Mungu, mwambie Mungu, nipe neema nimalize mtihani, ninajua na kusudi nzuri.
Yes. Ndio. Hallelujah. Yes. Ndio.
Kitabu cha Ayubu, kitabu cha Jacob, ama kitabu cha James chapter 1 verse 2 inasema furahini mnapokutana majaribu mbalimbali.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Ukiona jaribu ni kuinuliwa, unainuliwa.
Yes. Hallelujah.
Maana huwezi kutoka darasa la kwanza kwenda la pili haujafanya mtihani.
Yes. Lazima.
Lazima ufanye mtihani, uende la pili, ufanye mwingine, uende la tatu, ufanye mwingine, uende la nne, ufanye mwingine, uende la tano, mpaka university.
Ndio. Hallelujah. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ukimaliza university unaingia ofisini, unakuwa kama Mungu.
Hallelujah. Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Sema amina.
Hallelujah.
Kila mtihani una mwisho wake.
Yes.
Wow, sema amina.
Amina.
Unaweza ukajaribiwa mara mara mara, lakini mwisho wa yote Mungu atakupumzisha.
Ndio. Yes. Hallelujah.
Utaanza kunyanyua viwete, watatembea, vipofu wataona.
Yes. Ndio. Yes.
Sema amina.
Amina.
Utaanza kutamka vitu na kinywa chako na vinafanyika, maana baba yako Mungu alisema vitu vikawa.
Hallelujah. Yes. Ndio. Yes.
Hauwezi kuwa mtu wa maana kabla hujapitia.
Hawezi.
Siku ile nilipata mtoto wa kwanza, kanisa lilikuwa na watu wengi. Wengine ni matomaso kuja kuangalia anafanana naye. Niliposti kwa Facebook.
Ndio.
Facebook yangu imeandikwa Mtume Philbert Lekule.
Ndio.
Mtu mmoja kaniambia, miaka 15 nenda DNA. Kwa sababu hawaamini.
Ndio.
Alafu cha ajabu anayesema hivyo, utakuta ameokoka, ananena kwa lugha.
Yes. Ndio. Yes.
Nina shaka na Yesu uliyembeba.
Ndio.
Si Yesu ambaye namjua.
Yes.
Yesu nayemjua.
Ndio.
Kwake neno kushindwa halipo.
Yes. Halipo.
Sema amina.
Amina.
Sema Yesu, neno kushindwa kwake halipo.
Yes. Neno kushindwa Kwake halipo.
Neno kushindwa ni lugha ya wanadamu.
Neno kushindwa Ni lugha ya wanadamu.
Lugha ya Mungu hakuna kushindwa.
Lugha ya Mungu Hakuna kushindwa. Hallelujah.
Sema amina.
Amina.
Haijalishi tatizo lako lina kiwango gani. Mama, nikwambie, hata kama umetoa uzazi, wakakwambia huwezi zaa, Mungu ana spare.
Yes. Ndio. Yes. Hallelujah.
Yeye ndio engineer.
Hallelujah.
Sema amina.
Hallelujah.
Nimeshuhudia kwa macho yangu.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Wanawake ambao hawana uzazi, ulikwisha kung'olewa, Mungu akiweka kizazi kipya na wanaenda wanazaa.
Ndio. Yes. Ndio. Hallelujah.
Yeah. Tuseme amen.
Amina.
Nimeshuhudia ndoa iliyoharibika miaka 14 mpaka watoto wanaoa na wanaolewa, lakini baba na mama hawako pamoja, lakini Yesu akirejesha pamoja.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Hallelujah.
Siku moja nilienda Ukambani, ile sehemu sikumbuki ilikuwa inaitwa nini.
Ndio.
Kuna ule mtoto alikuja kanisani kama mnakumbuka, tukiwa na mkesha, akawa na mapepo mengi sana. Baada ya kumkomboa tukumuona tena. Siku moja tukiwa tumekaa, tumeshapita muda hata tulishasahau mambo yake hatujui.
Ndio.
Kawa na mama moja ametutembelea.
Ndio.
Anauliza pastor kule iko wapi?
Yes.
Yule mama alipofika kwetu nikamuuliza unatafutia nini mama? Akaniambia nakutafuta kwa sababu kuna mtoto wangu mmoja alishaikuja kanisani kwako mkamwombea na Mungu akamtendea.
Ndio.
Ule mtoto alikuja akaumwa akafa. Na akaacha wasia lazima azikwe na pasta fulani.
Yes. Ndio.
Nikaona ni kibarua hiki. Tena mimi nije nizike mtu ambaye si mshirika wangu. Mimi nilimwambia tu kwa mkesha, hata sura yake sikumbuki vizuri.
Ndio.
Lakini mama alivyonielezea nikakumbuka. Nikamwambia kwa hivyo amesemaje mama? Amesema aliacha usia akiwa hospitalini. Kama nikifa lazima nizikwe na pasta fulani.
Ndio. Yes.
Mtaenda mumtafute maeneo fulani mtampata. Kwa hivyo alikuwa ameshajikatia tiketi atakufa. Nikupe siri.
Ndio.
Hata ukilala hospitalini na wanakuambia utakufa, sema hafi mtu hapa.
Kataa.
Usikiri kifo.
Yes.
Kinywa kina nguvu.
Ndio.
Kinywa kimebeba uzima na kimebeba mauti.
Yes.
Kuna watu wanaishi maneno ya vinywa vyao.
Ndio. Yes.
Sema amina.
Amina.
Hasa nikaona nikubali, maana najua kwenda kuzika ni gharama. Nikasema Mungu akaniambia wewe nenda kazike tu. Nikamwambia sawa mama, twende tukazikana.
Ndio.
Kabeba mtoto maana maiti na gari, sisi tulikuwa na gari yetu, wao wakabeba gari yao, tukatoka na wao mpaka Ukambani.
Ndio.
Ndio mara yangu ya kwanza kuona maiti inafukiwa na inawekewa bati juu. Tukafika pale nikahubiri, nilivyomaliza kuhubiri kaona mama pale analia.
Ndio. Yes.
Nikasikia naitwa. Umekumbuka sasa? Ama haukuwepo? Ha? Amesahau eti. Wangapi nakumbuka kama mlikuwa hapa? Ah, mama nakumbuka. Wewe pia ulikuwa. Na ni miaka. Yule mama akawa analia.
Yes.
Tulipokwenda kuongea naye, akaniambia mimi nimekaa na mume wangu miaka 14 hatujakaa pamoja. Nimuuliza swali moja, ameoa? Akaniambia hajaoa. Nikamwambia mama, kuna chance Mungu anaweza karudisha ndoa yako.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
In short, Mungu alirudisha ndoa yao.
Yes.
Kuanzia hapo na akajua Nairobi, kaambia pastor, ndoa yangu imerudi sasa, tuko pamoja.
Yes. Ndio. Hallelujah.
Kwa hivyo hakuna kinachomshinda Mungu.
Hakuna.
Usi lose hope kwa jambo lolote, hata kama ni gumu kiasi gani.
Yes.
Shida yangu na kilio changu ni kwako ambaye haujampa Yesu maisha.
Ndio. Yes.
Wakati ambapo tatizo litakuja, nani atakutetea?
Ndio.
Maana Mungu anatetea wale ambao tayari wamekwisha kumwamini.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Biblia inasema Petro akaambiwa mimi njoo, akaanza kukanyaga juu ya maji, akaanza kumwendea Yesu.
Ndio. Yes. Ndio.
Alichohitaji kufanya Petro, sauti aliyoisikia hiyo ndio angeifuata.
Yes. Ndio.
Angedharau pepo, angedharau dhoruba, angefika salama.
Yes. Ndio. Yes.
Lakini shida, aliangalia matatizo.
Ndio.
Usiangalie ukubwa wa tatizo ulionalo. Kama tatizo lako ni kubwa, chukua hiyo tatizo weke kwenye meza, alafu chukue Mungu weke kwenye meza, uangalie kati ya shida na tatizo nani mkubwa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Ukigundua ni Mungu, wachana na tatizo, tembea na Yesu, tatizo litaondoka katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Hallelujah. Yes. La Yesu.
Kama ningeogopa wakati nilipitia bila watoto, nimepitia majaribu mengi.
Ndio.
Mmesikia kwenye hiyo nyimbo nimeimba, mengine ni asili, siwezi kutaja.
Ndio.
Hiyo ni mimi na Mungu tunajua.
Yes.
Lakini Mungu aliniokoa na yote.
Hallelujah.
Mungu alinifikisha mahali pake.
Ndio.
Mzee uko hapa, nikwambie kitu kimoja.
Yes.
Kama hujawahi kumpa Yesu maisha, Yesu yuko hapa kwa ajili yako.
Ndio.
Yuko hapa anakuangalia, hata kulazimisha uokoke.
Ndio.
Mungu ana uwezo wa kuambia dunia nzima iokoke cha lazima na wataokoka.
Yes. Ndio.
Lakini alimuumba mwanadamu, akampa akili, akampa nafsi na roho.
Yes. Ndio.
Ana maamuzi yake ya kuamua.
Yes.
Mungu halazimishi mtu. Hata uponyaji halazimishi. Anaponya mwenye haja ya kuponywa.
Yes.
Useme amen.
Amina.
Mtumishi, fungua kitabu cha Marko chapter 10 from verse 46. Nataka nikusaidie mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watoto nilio nao, sadaka niliyotoa ni kushukuru Mungu. Naomba Mungu thank you. Hakuna pesa tuliuziana na pastor ama na nabii aniuzie muujiza ndio nipate watoto. Hakuna muujiza niliouziwa ndio nipone ukimwi. Hakuna muujiza niliouziwa Ndio maisha yangu yafanikiwe.
Ndio.
Niliamini tu.
Yes.
Nilipoona Mungu amefanya, nikabeba sadaka yangu nzuri ya kumpa Mungu shukrani.
Ndio. Yes. Hallelujah.
Nikaenda madhabahuni pa Mungu.
Ndio.
Nikamwambia Mungu thank you.
Yes.
Sema amina.
Hallelujah.
Sema amina.
Amina.
Nilipomwambia asante akaongeza mwingine.
Yes.
Nikatoa sadaka akaongeza mwingine.
Ndio. Amina.
Leo naongeza mwingine.
Yes.
Kesho ataongeza wengine.
Hallelujah.
Katika jina.
Yes.
Sema amina. Soma mtu wa Mungu.
Tasoma kama ilivyoandikwa.
Soma vile imeandikwa.
Marko chapter 10 verse 46.
Verse 46.
Wakafika Yeriko.
Wakafika Yeriko.
Hata alipokuwa akishika njia.
Hata alipokuwa anashika njia
kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule muombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia.
Yes. Ndio.
Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu nirehemu.
Alipomsikia ya kwamba Mwana wa Daudi, Yesu nirehemu.
Na wengi wakamkemea anyamaze, lakini alizidi kupaza.
Wengi walimkemea. Hata hapa kuna mtu anataka kuokoka, lakini kuna mtu anamwambia ama anaangalia majirani.
Yes.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndiyo.
Bartimayo angelisikiliza makemeo ya watu, asingeona.
Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Alidharau makemeo.
Yes.
Alidharau vile watu wanamchukua.
Yes.
Alidharau kudharauliwa.
Ndiyo.
Akasema ni mimi nasikia uchungu.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Na mtu wa Mungu.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu.
Wengi wakamkemea.
Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Achia tu hapo. Yesu akamwambia, basi ona, imani yako imekuponya.
Hallelujah.
Nisikilize mtu wa Mungu.
Yes.
Biblia inasema kwamba Yesu alikuwa anapita katika njia fulani.
Ndio. Yes.
Huenda walikuwa viwete ama vipofu walikuwa wengi.
Ndio.
Bartimayo anapiga kelele.
Yes.
Yesu anasikia.
Ndio.
Wanafunzi wake wanasikia.
Ndio.
Watu waliokuwa mahali pale wanasikia.
Ndio.
Hata waliokuwa na lima walisikia.
Ndio.
Maana Biblia inasema alipaza sauti.
Yes.
Akasema, Yesu mwana wa Daudi, ninaomba unirehemu.
Ndio. Yes.
Kinachonishangaza, Bartimayo ni kipofu.
Ndio. Ndio.
Hajawahi kuona tangu azaliwe. Akamsikia Yesu.
Yes.
Alimsikia Yesu.
Ndio.
Akaamini Yesu.
Yes.
Alikuwa hajawahi kumuona.
Ndio.
Aliposikia kishindo cha watu kinapita, akauliza, hii sauti nasikia ni za nini?
Yes. Ndio.
Akaambiwa ni Yesu Mnazareti anapita.
Hallelujah.
Akaanza kupiga kelele.
Yes.
Kuna watu wanaona lakini hawezi wakaamini.
Ndio. Yes.
Lakini Bartimayo aliamini.
Ndio.
Akapiga kelele.
Yes.
Yesu alisikia, lakini hakugeuka.
Ndio. Yes.
Akaendelea kusonga mbele.
Ndio.
Sasa wale watu walipoona Yesu hajageuka, wakaona huyu anapiga kelele.
Yes. Ndio. Yes.
Sasa kama alikuwa anataka kumsaidia, mbona asimsaidie?
Ndio.
Yesu amepita.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kaja alipopiga kelele, wakaanza kumnyamazisha.
Ndio. Yes.
Wakamwambia, bwana mdogo, usitupige kelele.
Ndio. Acha.
Yesu alipoona unamnyamazisha, akamwambia mwacheni, mleteni aje kwangu.
Yes. Mwacheni. Ndio.
Walipomfikisha kwa Yesu, maana Biblia inasema kwamba Bartimayo alitupa kila kitu kilichokuwa kinamtega, hata vazi lake, akamfuata Yesu akiwa uchi.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Sema amina.
Amina.
Vazi linaweza kuwa ni uzinzi.
Yes.
Vazi linaweza kuwa ni uuaji.
Ndio.
Vazi linaweza kuwa ni ukahaba.
Yes.
Vazi linaweza kuwa ni ujambazi.
Ndio.
Vazi linaweza kuwa ni usengenyaji.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Kwa hivyo Yesu alipita, akaondoka, na akapita mbele.
Yes. Ndio. Yes.
Ilibidi vyote ambavyo vimemtega asikutane na Yesu, aachane navyo, ili akutane na Yesu akiwa empty.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu anamuona ni mgonjwa, anamuuliza, unataka nikufanyie nini?
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Sasa swali linakuja, kwa nini Yesu anamuuliza na wakati anaona ni kipofu?
Yes. Ndio.
Uponyaji ni maamuzi ya mtu.
Yes.
Yesu hatakuamulia. Sema amina.
Amina.
Ili Yesu aponye ndoa yako, hata kuja kwenye nyumba yako, ni utaamua kumtafuta.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ili Yesu akusamehe, ni wewe utamtafuta.
Yes. Ndio.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Yesu akasema, unataka nikufanyie nini?
Ndio. Yes.
Wakati Yesu ameona amekuja akiwa empty, hajavaa kanzu, hata sadaka alizokuwa naokota ameziacha, amekuja yeye kama yeye vile ameumbwa.
Ndio. Yes. Ameacha. Ndio. Yes.
Anamwambia Yesu, nisaidie, mimi sijawahi kuona.
Ndio. Ndio.
Yesu anamuuliza, unataka nikufanyie nini?
Yes. Ndio.
Akamwambia nataka kuona. Yesu akamwambia basi ona.
Ona.
Mungu hamponyi kila mtu. Yesu hamponyi kila mtu. Aliye kwa Yesu akipata shida ana mtetezi.
Yes. Ndio.
Asiyekuwa kwa Yesu hana mtetezi.
Yes.
Ndio maana tunaenda kwa waganga, maana tumekosa watetezi.
Ndio. Yes.
Waganga badala ya kutusaidia wanatujazia mapepo mengine.
Ndio. Yes.
Hali zetu zinazidi kuharibika.
Ndio.
Tunamhitaji Yesu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watu wanatuambia pasta, mungekuwa mnaponya, mungeenda kwenye street, mungeenda Kenyatta.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Nisikilize maandiko yanasemaje.
Hallelujah.
Soma kitabu cha Luka chapter 9 verse 11, mtumishi wa Mungu. Hii itakusaidia inapobeba imani kuja kwa Yesu. Uelewe Yesu akuponyi cha lazima, ni wewe utafanya maamuzi. Maamuzi ya kuokoka ni yako, si ya baba yako, si ya mama yako. Bartimayo hakungojea wazazi wamwambie amfate Yesu, hata kama angemzuia yeye alikuwa amefanya maamuzi. Sema amina. Amani yako, amina yako iwe na Yesu. Soma mtu wa Mungu.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Aha.
Luke chapter 9 verse 11.
Nasema nini?
Na makutano walipojua,
Makutano walipojua walifuata Yesu.
walimfuata, akawakaribisha,
Biblia inasema akawakaribisha, akisema nao habari za ufalme wa Mungu, akawaponya Kwa hivyo Yesu alikuwa anaponya wenye haja.
akisema nao habari za ufalme wa Mungu, akawaponya wale wenye haja ya kuponywa. Yes.
Hakuwa anaponya kila mtu. Hapana. Hata tukionekana Kenyatta tumezidisha na tunakubali kuzidisha.
Ndio.
Maana Yesu alisema kwenye kitabu cha John chapter 14 verse 12 ya kwamba tukimwamini tutafanya zaidi ya kile ambacho alifanya yeye.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Tumpigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo hata kama uko hapo na ukatai kuja kumsikiliza Yesu, maamuzi ni yako.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Kuna wakati utakataa neema, lakini siku inakuja ambapo hilo neno unalolisikia hautalisikia tena.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hao mapasta unaowaona hautawaona tena.
Yes. Ndio.
Hao manabii unaowaona hautawaona tena.
Yes. Ndio.
Siku inakuja utalia, hakuna kukusaidia.
Hallelujah. Yes.
Siku inakuja anko yako atakusaidia, mama yako atakusaidia, ndugu yako atakusaidia.
Hakuna. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Sijui utakuwa wapi mpendwa, ndipo utakapokuwa na kilio na kusaga neno.
Yes. Ndio.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Amos chapter 8 verse 11.
Yes. Ndio. Ndio.
Soma hapo mtumishi wa Bwana. Kitabu cha Amos chapter 11, chapter 8 verse 11 to 13. Neema inakuja mara moja. Mungu aliyesababisha usikie hili neno hata ukiwa kwenye nyumba yako, hili neno halitakuacha salama. Litakuacha salama utakapolikubali. Biblia inasema kwamba Yesu alipokuja amebeba mambo mawili, kuanguka kwa wengi na kuinuka kwa wengi.
Ndio. Yes.
Sema amina.
Amina.
Amebeba mambo mangapi?
Yes.
Mawili, kuanguka kwa wengi na kuinuka kwa wengi.
Ndio. Yes. Ndio.
Watakaomwamini watainuka, watakaomkataa wataanguka.
Ndio. Yes.
Ili mradi sijakuja hapa nikuchekeshe, ili mradi sijakuja hapa kwa faida yangu, ili mradi sijakuja hapa nikuuzie biashara ya vitu fulani.
Ndio.
Nimekuleta neno la kweli, limebeba laana na limebeba baraka.
Yes. Ndio. Yes.
Kama wakuambii wanakubembeleza, mimi sikubembelezi, nakwambia ukweli.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Neno hili limekuja kwa Githurai, limeleta laana na limeleta baraka.
Ndio. Yes. Ndio.
Uchaguzi ni wako.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Soma mtu wa Mungu.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Ehe.
Amos chapter 8 verse 11.
Nasema nini?
Angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula.
Angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, nitaleta njaa katika nchi. Unajua pastor, nikupe siri.
Ndio.
Wakati corona ilikuja, makanisa yalifungwa.
Yes. Ndio.
Yaani Mungu alifinya kidogo tu ili awaonyeshe advertise yatakayokuja.
Yes. Ndio. Yes.
Watu wengi wakati walimlilia Mungu sana.
Ndio.
Hata waliokuwa ambao hawaombi waliomba Mungu.
Yes.
Maana walikuwa wamefinywa, makanisa yamefungwa, hakuna mahali pa kuombewa, hakuna mahali pa kupewa tumaini.
Ndio. Ndio. Yes.
Siku inakuja sasa ambayo hakuna rais, hakuna kiongozi wa nchi, hakuna mchawi wala mganga atakayeweza kukusaidia.
Ndio. Ndio. Yes. Hakuna. Hakuna. Hakuna.
Soma hapo tusikie.
Nitasoma.
Rudia tena.
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula, wala wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Siku zinakuja, asema Bwana Mungu, nitaleta njaa katika nchi, njaa ya kukosa chakula, si njaa ya kukosa chakula wala kiu. Ni nini hicho? Bali
Nao watateta, watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki.
nao watatangatanga hadi bahari, hadi kaskazini. Endelea mtumishi wa Bwana.
Watapiga mbio,
Watapiga mbio wakitafuta neno langu
wakitafuta huku na huku, wakitafuta neno langu la Bwana wasilione.
Achia tu hapo. Kwa hivyo kuna nyakati zitakuja unabeza injili.
Yes.
Wewe ambaye umefuga mume wa wenyewe, na tunapokuhubiria injili tunakwambia achana mpango wa kando, unadharau.
Ndio. Yes. Ndio. Unadharau.
Siku inakuja huyo mwanaume ambaye anakulipia nyumba ameacha watoto wake wanateseka, hata kusaidia.
Yes. Ndio. Yes. Hata kusaidia.
Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe ambaye unatoa mimba, endelea kutoa sana, siku inakuja.
Yes. Endelea kutoa. Siku inakuja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utatafuta sauti hii, hautaisikia.
Yes. Hautaisikia.
Wewe ambaye unavaa miniskati, unatembea ukiwa umevaa nusu uchi, kaa uchi kabisa, lakini siku inakuja ambayo utatafuta hili neno, hautaliona.
Ndio. Yes. Kaa uchi. Ndio. Yes. Hautaliona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe ambaye ni kijana, unavuta bangi, unadharau injili, siku inakuja utatafuta hili neno, hautalipata.
Yes. Ndio. Yes. Inakuja. Ndio. Hautalipata.
Utatafuta yule anko yako aliyekuwa ameokoka akakuhubiria, ukamdharau, hautamuona.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Hautamuona.
Utatafuta dada yako ambaye aliokoka ukamdharau, hautamuona.
Yes. Ndio. Ndio. Hautamuona.
Siku inakuja vijana wazuri, vijana wazuri, madada wazuri watavuka mito na mito kutafuta neno, hawataliona.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Hawataliona.
Manabii unawaona leo, utawatafuta, hautawaona.
Yes. Utawatafuta. Hautawaona.
Wainjilisti unawaona, mitume unawaona, hautawaona.
Ndio. Yes. Hautawaona.
Endelea kudharau, siku inakuja utatafuta hilo neno.
Endelea. Ndio. Yes.
Utakapokuwa umefungiwa kwa kanyumba kako, utakapokuwa umelazwa hospitalini, utawatafuta, hautawaona.
Ndio. Ndio. Yes. Hautawaona.
Sikukuja hapa nikubembeleze, nimekuja nikuambie ukweli.
Ndio.
Yupo Mungu aliyekuumba, aliyekupa hiyo pumzi, aliyekupa hiyo uhai, anakutazamia leo, anataka umwamini leo, akusamehe leo, akuponye leo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Ukikataa, kuna mauti na kuna uzima, kuna baraka na kuna laana.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Siku zinakuja.
Yes.
Sema yote.
Sema amina.
Amina.
Umechukua mke wa mtu, umechukua mume wa mtu.
Ndio. Yes.
Sasa hivi mume ameacha watoto wake, wewe ndio unamtumia huyo mama message, unamwambia mimi ni mke mwenzio.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Endelea kumwandikia.
Ndio.
Siku inakuja, kila mbegu uliyoipanda lazima utaivuna.
Yes. Ndio. Utavuna.
Kama ni mimba, toa sana.
Toa sana.
Kama ni kukaa miniskirt, kaa uchi kabisa.
Kaa uchi.
Kama ni pombe, lewa kabisa.
Kunywa sana.
Lakini siku inakuja utatafuta huyu Mungu, hautamuona.
Yes. Ndio. Yes.
Hii leo ni siku yako.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Kama ni wake wenyewe, tembea nao sana, haribu sana, haribu hizo ndoa sana, watoto wasisome kwa ajili yako.
Yes. Tembea sana. Ndio. Haribu sana. Yes. Ndio.
Siku inakuja utatafuta hili neno, hautalipata.
Yes. Ndio. Hautalipata.
Toboa yote.
Na ninaongea na Githurai leo.
Ndio.
Unaweza ukanidharau, labda ukanitaja kwa kabila lako, ukasema ni kabila gani, huyu ni wa nchi gani?
Ndio. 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 Ndio.
Hakuna cha Mkenya wala Myuropu, hakuna cha Mkenya wala Mtanzania, watu wote ni wa Mungu.
Hakuna. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nimeleta neno, ukikataa utajua haujui.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kabisa.
Eni.
Siseme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama ni kuua watu, endelea kuua sana.
Endelea kuua.
Kama ni kupiga ngeta, piga ngeta sana.
Yes.
Siku inakuja watamtafuta ule pasta walimsikia, hawatamuona.
Ndio. Yes. Ndio.
Utatafuta ule jirani yako mchungaji, makanisa unayoyaona hautayaona.
Yes. Ndio. Hautayaona.
Yes.
Imeenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu akasema ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu.
Ndio. Yes.
Nimekuja kwenu, hamkuniamini.
Ndio. Yes.
Mwingine akija kwa jina lake, utampokea huyo.
Ndio. Yes.
Endelea kununua chumvi, endelea kununua vifagio, endelea kununua vitambaa, endelea kununua mafuta.
Endelea. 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 Endelea.
Siku inakuja.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Amina. Hallelujah.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nabii Amos akasema, vijana wazuri na wavulana wazuri, wanawali wazuri watavuka bahari na bahari, kaskazini na kusini, kutafuta neno langu wasilione.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Nitaleta njaa, si njaa ya chakula, si kiu ya maji, ni kiu ya neno, njaa ya neno.
Ndio. Ah. Ah. Yes. Ndio.
Wakati utakuwa umekamatwa, utamtafuta huyu Mungu kwa gharama zako mwenyewe.
Yes. Ndio. Yes. Hallelujah.
Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna watu wanatoa mimba kwao sio shida, kunyonga watu kwao sio shida.
Ndio. Yes.
Wewe ambaye unaoa ukikataa, unaharibia watoto wenyewe.
Yes.
Unamzalisha mtu mtoto, alafu unamkataa.
Ndio. Yes.
Anaishi kwa mateso.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anaishi kwa shida.
Yes.
Umemharibia maisha.
Ndio.
Unasikia neno libeza.
Yes.
Hili neno limekuja likwambie, rejea kwa Yesu akusamehe.
Ndio. Yes.
Ukikataa leo hili neno, siku inakuja utalitafuta kwa machozi ya damu na usilipate.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Toboa baba.
Utakuwa unapiga simu kwa yule pastor ulimjua, unaambiwa yuko busy.
Hayuko.
Unatafuta ile kanisa wakupeleke, watakwambia ile kanisa tulijui.
Yes. Ndio.
Utaelezea ni yule dada yangu, watakwambia uko ni mbali sana.
Yes. Ndio.
Siku inakuja.
Yes.
Kabisa.
Ndio. Waambie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuseme amen.
Amina.
Kuna aliyekuumba akakupa uzima.
Ndio. Yes.
Kama wewe ni mama na unatembea na mume wenyewe, na kutangazia leo, usipoacha huyo mwanaume, moto unakuja kwa nyumba yako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Na kuambia ukweli, kama unatembea na mume wenyewe na mke wenyewe, moto unaoshuka leo hautakosa salama.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na nimeshusha moto kwa jina
la Yesu.
Na two option, okoka ama moto.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Wengine mmewaroga, mmewaendea kwa waganga ili waache familia zao.
Ndio. Yes. Ndio.
Yaani unajua kuna watu ambao hawana akili. Unachukua mke wa bwana ya mtu, anaacha watoto wake, wanateseka, nyumba hawana mahali pa kulala.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Wewe ndio uko na mume wa mtu kwa nyumba.
Yes.
Isitoshe unaandikia yule ambaye aliachwa message.
Ndio.
Unamwambia mimi ndio niko naye.
Yes.
Kwani utatu? Sikiliza nikwambie.
Ndio.
Hiyo sauti ambayo unatumia, huo mkono unaotumia kuandika nao message, utautafuta hautauona.
Yes. Yes. Yes.
Hiyo mdomo na mtu sinayo.
Ndio.
Unampigia usiku usiku simu.
Yes.
Unamwambia mimi ndio niko naye.
Ndio.
Unamtumia picha vile mnafanya mapenzi na bwana yake.
Yes.
Hiyo kinywa chako kitatoweka.
Ndio. Yes.
Hiyo mikono yako itaparalyze.
Ndio. Yes.
Hiyo simu ambayo unashika, ambayo ni haki ya mke wa wenyewe, ni haki ya mume wa wenyewe, akatoa pesa yake, akakununulia hiyo simu, itageuka kuwa ni kipigo kwako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Mwambie jirani yako hello.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kama uko hapa ni mchawi, nakupa siku 7.
Ndio. Yes.
Usipookoka unakauka kama stima.
Ndio. Yes.
Natuma umeme wa mbinguni kwako.
Ndio.
Natuma radi kwa jina la Yesu.
Ndio.
Yes.
Wakati Mungu aliponiponya ukimwi, akanipa watoto after 15 years.
Ndio. Yes.
Nimwambia Yesu, sitasimama mahali nihubiri kwa sababu ya pesa. Akiwepo kunibariki, anibariki kihalali.
Yes. Ndio.
Yes.
Suseme amen.
Amina.
Wewe mwanaume, Mungu alikupa pesa.
Ndio. Yes.
Baada ya kupata pesa,
Ndio.
badala ya kwenda kanisani kutoa sadaka mwambie Mungu asante, ndio unatumia zile pesa kupeleka wake za wenyewe saluni.
Yes. Ndio.
Maana ameolewa na mtu ambaye hana uwezo wa kumpeleka saluni.
Yes.
Endelea kupeleka.
Endelea.
Ukimaliza na wewe utapelekwa.
Yes.
Yes.
Sauti.
Ya mtu aliye nyikani.
Hallelujah.
Itengenezeni njia ya Bwana.
Yes.
Yesu yuko karibu kuja.
Hallelujah.
Yesu yuko hapa.
Yes.
Ukimwamini atakusamehe.
Ndio.
Usipomwamini upanga umekuja.
Ndio.
Upanga huo hauchagui.
Yes.
Una ukali kuwili.
Ndio.
Utakuwa ukikata.
Yes.
Utakuwa ukikata.
Ndio.
Shina na tawi.
Yes.
Zote pamoja zitakaushwa zote.
Ndio. Yes.
Githurai nisikie.
Ndio.
Najua ardhi ya Githurai inanisikia.
Yes.
Hizi plot za Githurai zinasikia.
Yes.
Hizi biashara zinanisikia.
Ndio.
Hawa watu wananisikia.
Yes.
Hii jukwaa inasikia.
Ndio.
Hii spika zinasikia.
Yes.
Hata hii microphone inasikia.
Ndio.
Siku inakuja.
Yes. Ndio.
Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sitaki kuendelea sana. Roho Mtakatifu ameniambia nimemaliza.
Yes.
Anaambia aliye tayari amgeukie Yesu.
Hallelujah.
Na kama umekata tamaa na kitu chochote, amini Yesu atakusaidia.
Yes. Hallelujah.
Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Niliona kule Ulaya mtu alikuwa anahubiri Injili akiambia watu mashoga, acheni ushoga mfuate Yesu.
Yes. Ndio.
Wakamwambia hiyo sio injili natuhubiria, tuhubirie injili ya upendo. Mungu anatupenda sote hata tukiwa mashoga. Kwa hivyo usituhubirie injili ya kutupiga, tuhubirie upendo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaiah 58 from verse 1.
Yes.
Piga kelele wala usiache.
Ndio. Yes.
Ambia watu wangu Israeli kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao.
Ndio. Yes.
Wewe ni mtu umeokoka kanisani na kwa lugha.
Ndio.
Na unatembea na wake wenyewe.
Yes.
Unajifanya umeokoka.
Ndio.
Upanga unaanzia kanisani kwenu.
Yes.
Haijalishi ni mchungaji, unakula kondoo, kula sana.
Yes. Ndio.
Upanga umeshuka.
Yes.
Kulikuwa na kondoo wengi ningekula ningepata watoto. Lakini nimwambia Mungu siwezi.
Ndio.
Na nikamwambia Mungu nisaidie hata huu mwili wangu ni wa damu na nyama.
Yes. Ndio.
Na unapenda mambo ya hapa.
Ndio.
Bila wewe Mungu nisiwezi.
Yes.
Nisaidie.
Hallelujah.
Mpaka nilipofika amenisaidia na kule naenda atanisaidia.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Naomba maji. Unachohitaji ni Mungu akusaidie. Biblia inasema hivi. Wewe nikwambie kitu. Asante sana. Mtumishi, unapokuja kusoma kuniletea maji, soma kitabu cha Isaia 56 55 mstari wa 6. Soma mtu wa Mungu, tumalize hapa. Nataka niombe. 55 mstari wa 6.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Biblia inasema hivi:
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu.
mtafuteni Bwana yaani tuko naye hapa, mwiteni maadamu yu karibu.
Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake.
Mtu mbaya aache njia zake, na mtu asiye haki amrudie Bwana.
Amrudie Bwana naye atamrehemu.
Ufunuo 3:20. Yaani Biblia imetuambia kama wewe ni mwenye dhambi unajua unafanya dhambi, wewe unajua mwizi, wewe ni mtu wa rushwa. Siku moja polisi walimfuata mpaka Yesu akamwambia, na sisi tufanyeje tuweze kurithi uzima wa milele? Akamwambia, toshekeni na mshahara wenu, wala msitaki watu kwa uongo. Kuna mapolisi wamezoea kushika watu, wanawashtaki kwa uongo. Unasingizia mtu bangi, unambambizia mtu kesi ya mtu mwingine. Endelea kufanya hivyo, Mungu anakuja. Upanga wa Mungu hautakuacha. Hauangalii cheo chako, wewe ni waziri, wewe ni polisi, wewe ni sergeant, wewe ni OCPD, wewe ni nani. Upanga wa Mungu kija unapita na kila mtu. Hivi kuna siku moja polisi walishika rafiki yangu mmoja mahali fulani katika nchi fulani. Kwenye ile nchi nikaenda kumfuata huyo ndugu pale kwenye nani ya polisi. Nikauliza polisi, huyu ndugu si mwizi huyu? Akaniambia unajuaje? Nikamwambia si mimi namjua. Ninajua huwezi kusema badala ya mtu, lakini nakaa naye, natembea naye, na hakuna mahali anaenda bila mimi kuwepo. Kwa hivyo hata leo tu umempata tu ametoka nje kidogo na mimi ndio umemshika. Nikawauliza swali, unaposhika mtu unamsingizia bangi, alafu yule mtu anaenda kufungwa na ameacha watoto wanalia baba yao amefungwa, na wewe umemstaki na ukasimama kizimbani na yeye na akafungwa, unadhani utakuwa salama? Nikamwambia ndio maana wale wa mapolisi wanadhulumu watu, watoto wao wanakuwa useless, hawaendelei kwa sababu ni adhabu.
Unachokifanya hapa duniani kina malipo yake.
Yes.
Kama Mungu amekupatia kazi, fanya kwa uaminifu.
Ndio.
Umeajiriwa wewe ni maid, fanya uaminifu.
Ndio.
Umeajiriwa ni polisi, fanya kwa uaminifu.
Ndio.
Sema amina.
Amen.
Umeajiriwa popote, wewe ni mchungaji, fanya kwa uaminifu.
Ndio.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukipewa kwa njia halali, hata mimi nilipokuja hapa Githurai kuna watu nilikutana nao na wakanibariki na sijawauliza. Na nikasema Mungu, mtu kama huyu asikose baraka.
Hallelujah.
Hizo ndio baraka ambazo tunazihitaji. Sema amin. Malizia mchungaji.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Ufunuo chapter 3 verse 20.
Verse 20.
Tazama, nasimama mlangoni, nabisha.
Tazama, nasimama mlangoni, nabisha.
Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango,
Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja na yeye, na yeye pamoja na mimi.
nitaingia kwake, na yeye pamoja na mimi,
Kwa hivyo nasema mtu mbaya aache njia zake.
mbaya
Maadamu Mungu anapatikana, yuko hapa, naye atakusamehe kabisa, na ukimkaribisha ataingia, ataanza kula pamoja na wewe.
Yes.
Shika jirani yako mkono tu, sogea tu naye hapa tuweze kuomba.
Hallelujah.
Hawa watu wako huku, tusogee hapa. Hata kama uko kule barabarani, njoo tu. Sogea tuombe pamoja. Ninajua after 3 days, 4 days kuna majibu yatakuwa katika hii nchi ya Githurai. Yako majibu. Sogeeni tu hapa. Sema amina.
Amina.
Sogeeni hapo tafadhali.
Hallelujah.
Popote ulipo. Hawa watu wako huko, sogea hapa mbele.
Yes.
Shika jirani yako mkono pande ile. Hapo nyuma hapo kwenye magari hapo. Tafadhali tusogee hapa mbele.
Unafanya mambo ambayo
Tusogee hapa tuweze kuomba kwa jina la Yesu.
unatoa faraja ambayo
Huku nyuma naona watu, tusogee tu hapa. Sasa kuna watu kwa giza. Hapa watu wamke. Haya, wale wako kule tusogee. Mama, naomba nimsogee tu hapa. Tusogee tu hapa. Na kama uko kule una asante mzee. Mungu akubariki sana. God bless you. Sogee tu hapa. Sijui kwa nini hamsaidii watu wengine wako hapa. Kama uko kule mbali, sogea. Asante.
Haufananishi
Na kitu kingine. Haufananishi na kitu kingine. Nisikilize, inua mkono wako tu juu. Funga tu macho yako. Yesu yuko hapa. Uko pale nyumbani unasikia hii sauti. Uko pale barabarani, ungekuweza kuwa na nafasi ya kuja hapa, ungesogea tu. Ungesogea tu. Ilikuwa ni bora kwako. Maana Bartimayo angebakia pale aliachwa na Yesu, asingepokea uponyaji. Alipochukua hatua, uponyaji wake ulikuja mara. Inua tu mikono yako juu uweze kuomba na wewe. Sema, Bwana Yesu, asante.
Bwana Yesu, asante.
Umesema nami na nimesikia.
Umesema nami na nimesikia.
Nisamehe dhambi na makosa yangu.
Nisamehe dhambi na makosa yangu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti.
Futa jina langu kitabu cha mauti.
Andika jina langu kwa kitabu cha uzima.
Andika jina langu kitabu cha uzima.
Samehe dhambi zangu zote na makosa yangu yote.
Samehe dhambi zangu na makosa yangu.
Asante Yesu kwa kunisamehe na kuniokoa.
Asante Yesu kwa kunisamehe na kuniokoa.
Ninaamini kwa moyo wangu na nakiri kwa kinywa changu nimeokoka.
Naamini kwa moyo wangu, nakiri kinywa changu, nimeokoka.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Bwana Yesu, nisaidie kuanzia leo, unijaze na Roho wako, univike kiu ya neno lako, kiu ya maombi kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, nisaidie kuanzia leo, unijaze na Roho wako, univike kiu neno lako, kiu ya maombi, jina la Yesu.
Kuanzia leo sitaki laana, sitaki mateso, sitaki shida, na kuhitaji wewe kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, sitaki laana, sitaki mateso, sitaki shida, Nakuhitaji wewe. Jina la Yesu.
Nataka unibariki, nibariki kuanzia leo, nibariki Kuanzia leo niwe baraka kwa familia yangu, kwa majirani, kwa taifa langu na hata kimataifa, kwa jina la Yesu.
Nataka unibariki. Nibariki. Kuanzia leo. Kuanzia leo niwe baraka familia yangu, majirani, taifa langu, kimataifa. Jina la Yesu.
Nimekataa kuwa mzigo, nimekataa kudharauliwa, nimekataa kuonewa na laana na magonjwa na shida kwa jina la Yesu.
Nimekataa kuwa mzigo. Nimekataa kudharauliwa. Nimekataa kuonewa magonjwa na shida. Jina la Yesu.
Nimekataa chochote ambacho hakitokani na wewe Yesu maishani mwako, kiniachilie leo kwa jina la Yesu.
Nimekataa chochote ambacho hakitokani na wewe Yesu maishani mwako, kiniachilie leo Jina la Yesu.
Inua tu mikono yako, amini tu kwamba Mungu amefanya. Wakati mwingine napoenda mahali wanaomba tu hivyo simple. Lakini siku nyingine utasikia mtu akisema Mungu amenisaidia. Kuna watu tuliwaombea hapa juzi sijawaona. Niliona mmoja amefika pale na ameondoka. Ningetamani watupatie ushuhuda. Inua tu mkono wako juu. Baba, asante kwa siku nzuri. Hawa ni watoto wako, na inawezekana kuna mtu yuko pale kwenye kazi yake, mwingine yuko kwenye nyumba yake, na amesikia hili neno na kaliamini. Na nilipokuwa nikiongoza watu maombi haya, naye alifuatisha sala hiyo kwa kuamini. Natangaza kuanzia leo, ya kale yamepita, yamefanyika mapya. Kama jinsi Bwana ulivyonisaidia mimi, wasaidie na wao. Nilipokuwa kwenye mapito, Bwana ulinisaidia. Nilipokuwa mgonjwa, uliniponya. Nilipokuwa maskini, Bwana Yesu ulinibariki na umenipa ushindi. Na mimi natangaza kwa jina la Yesu, kila aliyekiri sala hii apokee ushindi ndani yake, magonjwa yaondoke, shida na matatizo zote kwa jina la Yesu. Kila ufalme wa giza ndani yao na ung'oa kwa jina la Yesu, sawa sana neno lako kwenye kitabu cha Colossians chapter 1 verse 13, ya kwamba ulituhamisha katika ulimwengu wa giza na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lako.
Yes. In the name of kwa jina la Yesu. Yes. Yes.
Nami nawanyakua katika ulimwengu wa giza, adui asiwepo juu yao tena.
Yes. Yes.
Wewe giza ulio ndani ya maisha ya mtu, wewe giza la magonjwa, giza la umaskini, giza la mafarakano, giza la utasa, giza la madhabahu za laana, toka juu yao, toka juu ya maisha yao kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Toka. Toka. Name of Jesus.
Ninakuamuru shetani, hauna mamlaka juu yao, toka kwenye ndoa yao kwa jina la Yesu.
Jina la Yes. Kwa jina la
We giza la divorce, giza la utasa, giza la ulevi, toka kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Jina la Yesu.
Natangaza toka kwa jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Na kuanzia leo, I declare you free in Jesus name.
Yes. Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umesali hiyo sala, amini sasa umezaliwa mara ya pili.
Yes.
Na kama pia ungekuwa na ombi special na unasema pastor, ningependa niwekee mikono, unaweza kuinua mkono wako juu na Mungu atakubariki.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Mungu akubariki sana. Nitawaita mchungaji mwenyeji ambaye ni Pastor Josephine, karibu sana, karibisha watu kanisani na ikiwezekana waombee, na Mungu wetu atakubariki sana.
Yes. Hallelujah.
Huyu ndio pastor ambaye ndio mlezi wetu hapa, atakuwa akikulea. Kwa hivyo ukiwa na swali, ninaamini atatenga siku maalum ya kuwa ofisini. Kuna ofisi nzuri sana hapo. Kama unahitaji counseling na maombi pia, I think kabla tujafika Jumapili atakuwa amejua ni siku gani ataiweka maalum. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama unahitaji deliverance ya namna yote, usiogope. Kuna watu hapo wako mapepo na wamekaa nayo tuko ndani huko, wataki kusogea. Wangesogea tuone vile Mungu angewasaidia. Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Na hii ni for free na ulipi chochote. Sadaka ukitoa, sadaka ni ibada. Na sadaka haitolewi kwa lazima. Lakini kwa mtu ambaye anamuelewa Mungu wake vizuri, atatoa bila kulazimishwa, kwa upendo na kwa imani. Sema amen. Kwa hiyo tukija hapa, tumekuja tukiwa tumebarikiwa na Mungu wetu akubariki sana. Amen. Nimemwona huyu mama. Mungu akubariki sana mama. Na uje salimia. Na watu hapa sijaona mkiwaita wasalimia watu. Kuna watu wa hii eneo na naamini uko hapo unaweza kufanya hii shughuli na Mungu wetu atakubariki sana. God bless you.
Amen. Mpigie mtumishi wa Mungu makofi mazuri kwa kazi njema anayoifanya. Nazidi tu kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wote wote hapa kanisani, tuko tu mahali hapa, karibu sana na utaweza kukutana na Mungu. Tutaanza ibada zetu rasmi na nitawatangazia vile ambavyo tutakuwa tunaziendeleza, ni kwa sababu Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu. Na kama umechukua hiyo posta, hiyo posta iko na namba yangu ya simu, unaweza ukanipigia kwa msaada wowote ule wa kiroho na utaweza kubarikiwa. Acheni tuweze kumwamini Mungu tunapoenda kufunga mkutano wetu. Baba wetu na Mungu.
Mungu wetu, katika jina la Yesu tunaliinua na kulibariki jina lako Adonai. Tunasema hakuna mwingine wa kufananisha na wewe Bwana. Umbali tumefika Mungu wangu, siku ya tatu kwa mkutano huu tumekuona Yesu ukiwa mwema na ukiwa mwaminifu. Ninakushukuru Baba wa mbinguni, maana popote ulienda ulitenda mema, na ninakuinua mwana wa Mungu, maana Yesu ameshuka katika mji wa Githurai ili ukaweze kutenda jambo jipya katika maisha ya mwanadamu. Asante Roho Mtakatifu wa Mungu, maana umewafikia mahali popote walikuwa wametutegea sikio, iwe ni kwa nyumba zao Bwana, iwe ni kwa biashara zao Baba yangu, iwe wanapita tu kwa barabara, my Father, ninakushukuru maana wewe ni Mungu mwema na umeweza kubadilisha maisha ya mtu na utazidi kutenda mambo makuu na ya ajabu katika mkutano huu. Mfalme mwema, pokea sifa na utukufu jioni ya leo. Ninakuinua Baba wa mbinguni, ukiwa umeketi mahali pako pa juu palipoinuka, ninasema hakuna mwingine wa kufananisha na wewe. Na sasa Bwana, tumefika tamati ya mkutano huu Baba yangu, tunapoendelea siku ya kesho, tunaomba neema na kibali zaidi, ukazidi kutendea watu wa Githurai, ni kwa sababu unawapenda na wanawajali. Tunatamatisha ibada hii mikononi mwako Mfalme mwema. Yesu, usafiri wetu tunaukabidhi mikononi mwako Bwana, nikibarikisha watu wote Mungu wangu mikononi mwako Mfalme mwema, ukazidi kuwatunza, ukazidi kuwatetea na kuwalinda kwa utukufu wa jina lako Baba yangu. Pokea sifa, maana wewe ni Mungu. Yesu, ambatana nasi Mungu wangu katika safari. Yesu, ukawe pamoja nasi, ukatulinde na ukatutunze. Tunakuinua, tunakuabudu, tunakupenda zaidi Baba, maana hakuna mwingine kama wewe. Umbali ni wewe, na tunasema wewe ni Ebeneza. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na mtu aseme amen. Amen. Shalom.